Ana viatu tu vya comedy. Ana visa vya comedy. Hata kipindi chake ukisikiliza unagundua kabisa kuna jokes anazo. Mimi hizo naweza nikamisi kwa sababu hata mimi huwa naweza kachukua idea kwa kupitia sehemu yoyote ambayo naona kuna kitu tofauti. Kwa hiyo ninaamini hata kipindi nacho watapata changamoto kidogo, lakini naamini watakaa sawa, kwa sababu kitu kama kifo sio kitu ambacho mtu anaweza kakizuia. Kifo ni somo, kifo ni funzo, lakini pia kifo ni wajibu wetu wanadamu na kujua kwamba kinapotokea kifo ni wajibu kujua tunaishi vipi sisi wanadamu katika safari yetu hii ambayo ni fupi na Mungu ndiye anaijua. Yeah.
Tuje kwa Bi Ubwa ambaye ametangulia pia mbele za haki na tumemstiri jana. Pole kwanza kwa kufiwa na mama yako ambaye umeanza naye kufanya kazi sio muda sana. Na sisi ni baada ya kukuona kwenye baadhi ya michezo.
Yeah, ni kweli.
Ukaribu wenu wewe na Bi Ubwa?
Ukaribu wangu mimi na Bi Ubwa, au naweza kumtumia jina kama Mama Kasikasi, ndio ninatumia kwenye kazi. Yeye toka nifahamiane naye inakwenda miaka mitatu minne. Yes. Na aliletwa na mtu. Nilikuwa natafuta kasi ya namna fulani. Nikaambiwa hii hapa kasi hii inaweza kukufaa. Kwa hiyo nilipocheza naye siku ya kwanza, baada ya yeye kumuuliza nikaja kugundua kwamba yeye ni msanii lakini hajawahi kutoka. Kwa hiyo kutoka kwake ilikuwa ni kwangu. Na hata sehemu zingine ambazo anafanya, ameshafanya tamthilia mbalimbali kama Zahanati ya Kijiji na tamthilia zingine ambazo ziko kwenye TV tofauti tofauti, walimuona ambapo kwenye platform ya kwangu mimi. Kwa hiyo niliona na safari kubwa sana, kwa sababu mimi niliruhusu watu kuwa huru kufanya kazi, na najua kabisa kwamba kwenye platform yangu ina ukubwa ambao naamini mtu anaweza kaona kitu akamchukua mtu, basi huwa naruhusu. Kwa hiyo nilimuona kwenye ukubwa fulani kwa hapo mbeleni, na ni mama ambaye naamini angekuwa moja kati ya wale mama ambao ukisema Mama Kasikasi basi unaweza kukumbuka kama kina Bi Hindu, kina Bi Mwenda, nilikuwa namuonea huko. Lakini sasa hii ardhi inafukia ndoto nyingi sana. Ardhi inafukia ndoto nyingi sana za vijana, wa mama, wa baba. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sisi tulimpenda, la Mungu amempenda zaidi.
Hifadhi kulia na kushoto nafasi
Yeah.
Pengine alikuwa anasumbuliwa na nini kilichosababisha uhai wake?
Wanasema kwa mujibu wa maelezo ya mumewe ambaye alinipigia simu, alisema ni ghafla tu, na nafikiri ilikuwa ni kutokana na mwili wake. Yeah, nafikiri ilikuwa ni ghafla, sio pressure ndio ilikuwa mchukua, ni ghafla tu. Yeah.
Watu wa protocol tusaidie kuwaweka watu vizuri kulia na kushoto ili gari liweze kuingia
Pengine aliwahi kutumia labda tofauti na hiyo
Hapana, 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 hapana. Yeah.
na ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 6. Yeah, kwa mujibu wa maelezo pale baada ya kusoma risala walisema ameacha watoto 6. Yeah. Yeah.
Mimi niseme asante sana na pole kwa msiba.
Nashukuru sana. Hii safari yetu tuna kila sababu ya kuomba Mungu kila siku, kwa sababu hatujui kesho yetu ni vipi. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, kwa sababu naamini kwa kufanya hivyo Mungu anapenda zaidi. Asante sana.